Profesa Lipumba na wanachama wengine 12 wa chama cha wananchi CUF. Shauri hilo limepokelewa, lakini linasubiri taratibu za kuweza kusajiliwa rasmi baada ya ugeni wa uliopo wa mahakama kutoka Australia. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tutakuwa tumeshapata namba na tutakuwa tumeshajua kitu gani kinachoendelea baada ya hapo. Lakini utaratibu kwa maana ya shauri limeshawasilishwa mahakamani, tunaweza kuwa na subira kidogo. Baada ya msajili kumalizana na ugeni wake, itapata approval, tutakwenda kuilipia na kupewa namba. Kwa status iliyopo mpaka sasa ni hiyo, na shauri lililopo ambalo tunakusudia kuliwasilisha ni tunataka kuiomba mahakama itupatie kibali, yani leave ya kuweza kupata amri ya mahakama ya kumzuia mheshimiwa msajili kufanya shughuli zake za kisiasa nje ya mamlaka aliyopewa na sheria za vyama vya siasa pamoja na kanuni za uendeshaji wa vyama vya siasa. Kwa hivyo tunafahamu kwamba kuna mahakama hii ilishawahi kutoa amri inayotoa tafsiri ya mamlaka ya mheshimiwa msajili, lakini sasa tunataka mahakama iende mbele zaidi, imzuie msajili pia asitoe au asifanye kazi zake kinyume cha mamlaka aliyopewa na sheria ya vyama vya siasa, lakini pia kanuni za uendeshaji wa vyama vya siasa ambazo yeye anafanyia kazi chini yake. Kwa naomba muwe na subira, taratibu hizo zikishakamilika tutawapa taarifa iliyokamilika. Shauri limewasilishwa na baraza la wadhamini la chama cha wananchi CUF. Kwa kawaida katika vyama vya siasa mwenye mamlaka ya kufungua shauri mahakamani ni wadhamini wa bodi ya wadhamini ya chama. Kwa hiyo ndio iliyofungua hilo shauri dhidi ya msajili pamoja na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba na wanachama wengine 12. Napenda taarifa iende kwa wananchi wote kwamba bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF ni moja tu. Msajili wa vyama vya siasa hana bodi ya wadhamini ya chama cha CUF zaidi ya ile ambayo imesajiliwa kwake. Kwa hivyo walioleta shauri mahakamani ni bodi ya wadhamini ambayo bado wanayo mamlaka. Sasa kama kutakuwa na hoja zingine tutakuja kuziona wakati wa kusikilizwa kesi ya msingi itakapoanza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji. Lakini itosheke tu kwamba kama kuna mtu mwingine nje ya bodi ya wadhamini akajiita yeye ni bodi ya wadhamini, hilo tutakuja kupata ufumbuzi wa mwisho mahakama itakaposikiliza shauri letu.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.